Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi bifadlillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma qdi anna dayni wa aghnina min alfaqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bilqur'ani sadri, wasta'mil bilqur'ani badani, wa atliq bilqur'ani lisani, wa nawwir bilqur'ani basari, wa a'inni alayya ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasul Allah? Qal man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamuomba Mungu atujalie tupate na tufuate mwenendo wake insha Allah. Hakuna maisha mwanadamu, maisha yenye thamani kama maisha atakayopita katika njia au barabara ambayo walikuwa wamepita watu wema. Siku moja kuna mtu anatembea katika njia, alisikia sauti. Sauti hamuoni mwenyewe mzungumzaji. Mnajua inasemaje? Alisema alhamdulillahi alladhi afani mimma batala bihi kathiran min khalqi wa faddalani ala kathirin min alkhalqi tafdila. Alisema alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Mungu kila jinsi ya sifa njema zimwendee Mola ambaye afani, ameniafu mimi, mimma batala bihi kathiran min khalqi, kutokamana na mitihani mingi ambao alikuwa amewapa waja wake. Wafadhalani ala kathirin min alkhalqi tafdila, kisha akanifanya mbora katika viumbe wengine, mimi nimepewa baraka na ubora. Niambieni, nikulizeni wanafunzi na mliokuwa tumehudhuria hapa, mtu huyo anamshukuru Mungu kwa neema hizi, mnafikiri amepewa neema ngapi mpaka akaweza kushukuru? Bila shaka itakuwa ni nyingi, eh? Au sio? Mtu anayepewa kitu ndo ushukuru, au sio? Sasa alipokuwa anazunguka pembeni kutaka kumuona huyu ambaye alikuwa amepewa neema zote, faraa rajulun mashlulun, akamwona mtu kiwete, makturu rijlain wal yadain, amepewa mtihani katika miguu yake miwili na mikono yake miwili. Kiwete wa mikono, hana miguu wala mikono, kibutu yale tunasema. Umia ni kipofu, haoni. Kama wewe ulivyokuwa na neema ya macho sasa hivi unaangalia na mimi natizama. Kisha ana ubavu wake umeoza upande mmoja. Sallu ala nabii. Kaona mtihani, itabidi nimuulize, bima afaka Allah, Mungu kakuafu na kitu gani? Naona mitihani yote nimeona Mungu amekukusanyia wewe. Bima afaka Allah, Mungu kakuafu na kitu gani? Mnajua alisemaje? Atani Allahu lisanan dhakira, Mungu kanipa ulimi ambao namtaja tu yeye. Kwani wangapi wana ulimi kama mimi lakini hawamtaji Allah, wanamwasi Allah? Ataposema mkwasi huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, unamuasi kudusi na wala haya kupasi, waliona ni jepesi fahamu utaumia, Mwenye kuasi Rabbana, shida nyingi aziona, dunia inambana, akhira ya mngojea. Hii ndio dunia. Asia. Aya abdun kam yaraka Allahu asiya harisan ila dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahu walqabru wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya liya'lama al-insan, law angejua mwanadamu, anna al-mauta masra'uhu, mauti ndo anamkimbilia, waturaba madhjauhu, kaburi ndo mto wake, wadudat anisuhu, na wadudu ndo watakaokuliwaza, walmunkara wannakiru jalisuhu, munkar na nakiri ndo watakuweka kitako, walqabru mawtinuhu, kaburi ndo nchi yako, wannaru au aljannati mauriduhu, pepo au moto ndio maandalizi yako ulioandaliwa. Mwanamke akishashushwa ndani ya kaburi, ikiwa mama, ikiwa mtoto, ikiwa binti, anaambiwa na yule malaika alikuwa pale, anamwambia aina jamaluki ma akbahak, uko wapi yule beautiful wako? Watu walikuwa wakikuona kila mmoja anashtuka, kipi leo kikufanye mbona umekuwa mbaya, wamekutenga. Kisha unaulizwa aina rihaki ma antanak, iko wapi ile harufu yako nzuri ulikuwa ukijitia manukato, perfume, marashi na nini, leo kipi kilikuwa kimekufanya unanuka harufu mbaya, tena umetiwa na harufu maiti? Hal jamaati dunia am junia jamaatak, dunia imekusanya au dunia imekukusanya wewe? Hal tarakti dunia am dunia taraktak, dunia umeiwacha au dunia imekuacha wewe? Utajibu nini? Huna. Nimependa katika muda kama huu nizungumze kitu ambacho kitaweza kutupa faida sisi tuliokuwa hapa, mimi mzungumzaji pamoja na nyinyi wasikilizaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokea katika hadithi al-Qudsi. Kuna hadithi nabawi na kuna hadithi al-Qudsi. Hadithi nabawi ni yale maneno ya bwana Mtume direct, moja kwa moja, na yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, illa in huwa illa yuha. Sasa hadithi hii ni nabawi, ni kudusi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu tofauti na Qur'ani. Anasema in lam tarda bima qasamtahu lak fabi'izzati wa jalali la usallitanna alayka ad-dunya. Mtume amepokea hadithi, Mungu anaapa mwenyewe, anasema in lam tarda bima qasamtahu lak, ewe mwanadamu, na si ndo wanadamu, ikiwa hujaridhika kile ambacho nilichokunyooshea, fabi'izzati wa jalali, naapa kwa uwezo wangu na utukufu wangu, kwa nguvu zangu. Nani anajua nguvu za Mungu? La usallitanna alaika dunia, dunia nitaifanya ngumu kwako, utazunguka usiku na mchana na hutopata isipokuwa illa ma qasamtahu lak, kile ambacho nilikuwa nimedhamiria mimi ukipate, wala ubali na mie sijali. Mnajua nini hapa? Kuna kitu tunataka tufahamishane kinaitwa qanaa. Ndio hichi watoto leo wamekosa wanaume, wasichana wamekosa, hata wazee wanaume wamekosa baadhi yao, hata kina mama pia wamekosa ndani yao. Ndio sababu ya kuvunjika ile nyumba ya Sara ya mke wa Ismail. Baada ya kuwa amekuja Ibrahim mzee mtu mzima yuko ndani, yeye mtoto wake tangu aoe miaka sijui miaka 10 hajaenda. Akaenda nyumba moja akabisha hodi, akamuuliza mume wako yuko? Akasema mume wangu hayupo, kaenda kutafuta riziki. Ala, Ibrahim akamuuliza yule mwanamke, vipi mnaishije hali zenu hapa? Mtoto wa kike akasema, baba we, haielezeki, tunakaa siku tatu hapa tunakunywa maji tu, maji tu. Ibrahim, maji Mume gani? Mume masuruali ule, pesa hana mfukoni, maneno tu.
Hala, mnaishi vipi? Lakini nasema mimi mwenyewe hata nimechoka, nimekuja mnene hapa sasa niko kama kijiti hivi. Ibrahim akamwambia ala, sawa. Baada ya hapo Ibrahim akamwambia sawa, akija mwambie kaja bwana fulani mzee kama Sharifu hapa, mzee mfupi mpole, mwambie anakusalimia huyo mzee, kisha na mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Abadilishe nini? Yule mwanamke akasema wewe mzee una akili timamu, kizingiti naona bado kizima. Basi akaambia maasalam inshallah, akaondoka. Baada ya kuondoka mida Ismail aingia, hakupishana muda mrefu na babake. Akaja akamwambia, naona nahisi, unajua mwanaume anapoenda nyumbani anahisi kuna mtu amekuja na nini. Daudi alikuwa akifagia nyumbani kwake pale kwenye mlango, angalie nani alopitisha miguu yake. Akasema hapa nasikia kama harufu ya mtu amepita. Akamwambia kuna kakibabu kimoja kizee kimepiga vikotikoti hivi hivi. Akaanza kumkashifu sasa yule mzee. Umeona? Akajua huyu mida huyu ni mzee. Akaambia amesemaje? Aliniuliza kuhusu maisha, nikamwambia maisha yetu mazuri na nini. Ala, kisha akakwambia nini? Anasema ama wazee wengine akili zao mbovu, hata ameniambia kizingiti cha mlango badilishi. Akatikisa kichwa akasema, kizingiti cha mlango mke wangu nakijua, si ndio hichi? Anaambia hapana, mke wangu alokusudia kizingiti cha mlango baba yangu ni wewe, wewe hunifai mimi, kwa sababu ni mtu wa hapa sana, unatoa aibu za ndani, huna utulivu wa nafsi. Na wanawake, mwanamke heshima yake asiwe anasema sema tu kama yule chiriku. Heshima ya mwanamke awe anahifadhi mdomo wake kimya, sio kila kitu anajua, sio kila kimya, hifadhi mdomo wake, wala akicheka sisikie mpaka jirani huko mwaka huu taratango. Si tabia ya Kiislamu. Anahifadhi mdomo wake. Hii sasa akamwambia mimi ndo kizingiti cha mlango. Ama yule mzee hana adabu kweli kweli, anazidisha sasa. Akamwambia mama, itabidi wewe ndo kapumzika. Akaenda. Ikapita miaka, akaoa mke mwingine Ismail. Ismail yule baba akaja tena Ibrahim, kawaida yake alipofika yule mwanamke, mashaallah, baraka, tafadhali ya Sheikh, akamkaribisha ndani, akampa na maji, akamkaribisha akakaa. Alipokaa yule mzee Ibrahim akaanza kumuuliza, maisha yenu mnaishi vipi ndani ya nyumba hii? Tuko ayuha almubarakun, tuko pamoja? Anauliza maisha yenu mnaishi vipi ndani ya nyumba hii? Yule mwanamke mnajua alisemaje? Alhamdulillah, hatujawahi kukosa hata siku moja. Hapa ulama wanasema yale maisha yule mwanamke wa mwanzo anaondoka yalikuwa mazuri kuliko huyu alokuja. Haya ndo amezidi kufisidika. Lakini nini alisema? Alichokizungumza alisema maisha yetu tunaendelea vizuri alhamdulillah. Vipi mume wako? Akaambia alhamdulillah, ni mtu mzuri na nini na nini. Ibrahim akainamia chini akamwambia, akija mume wako mwambie kizingiti cha mlango akishike kwa magego yake, haya meno akishike kisije kikamdondoka. Akaambia barakallahu fiki ya Sheikh, tafadhali. Akamkaribisha Sheikh akaondoka. Mida Ismaili akaingia, akaambia nasikia kama kuna mgeni amekuja. Akaambia naam, kuna mzee mashallah mpole na nini ameingia na nini. Nini amekwambia? Ametuliza hali za maisha. Nikamwambia alhamdulillah ala ma yuram, tunaendelea vizuri. Alipokuwa anaondoka amekwambiaje? Akasema amesema kizingiti cha mlango ukishike kwa meno mawili, lakini sijui kizingiti kipi akusudia, lakini wazee wa hekima wale hajamtia kasoro kama yule. Ismaili akatoa machozi akamwambia, babangu amekuwa na tabia zako nzuri, umekinai na nini. Sasa kizingiti cha mlango amekusudia ni wewe mke wangu, nikushike usije ukaniondokea katika mikono yako. Sallu ala nabii. Sasa hiki ndo nataka kuzungumza, kukinai. Watu wengi leo wamekosa qanaa. Ndio anasema in lam tardha bima qasamtahu lak, ukiwa hujaridhia kwa kile nilichokuwa nimekupa mimi, basi Mungu anasema hata uzunguke usiku na mchana utafute, huwezi kupata illa ma qasamtahu lak, illa ma qasamtahu lak, wala ubali, isipokuwa nilichoandaa mimi na wala sijali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwanadamu anakusanywa katika tumbo la mama yake 40 yauman nutfa, Siku 40 anakuwa liquid white, maji ya uzazi yale. Thumma yakunu nutfatan mithla dhalik, kisha anakuwa pande la nyama. Thumma yakunu alaqa 40 days nyingine, siku 100 na ngapi hizo? Na 20, au sio? Anakuwa pande la nyama, kisha anakuwa pande la damu. Miezi minne itakuwa imetimia, au sio? Sasa baada ya miezi minne, thumma yursalu alayhi almalak, anatumilizwa malaika, fayunfakhu fihi ruh, akapulize ruhu katika tumbo la yule mama. Lakini baada ya kupuliza ruhu, fayumar bi arba'i kalimatin, anamuamrisha mtu yule alikuwa ndani ya tumbo la mama yake aandike mambo mangapi? Manne. Rizqihi, riziki yake atakula sahani ngapi katika dunia. Wa ajalihi, na atakula ajali yake, atakufa wapi. Wa shaqiyun am sa'id, na atakuwa motoni huyu ama atakuwa peponi. Haya mambo manne. Kwa hiyo ukiamini kwa moyo wako umetulizana, roho yako imekinaa, laisa alghina an kasrati algharad. Utajiri jamani sio kuwa na mali nyingi, walakina ghina nafs. Utajiri ni utajiri wa nafsi, ndugu zangu. Peleleza nafsi yako, tajiri au maskini, utapata jawabu sasa hivi. Anakuja kijana anaitwa Rabia ibn Ka'b. Rabia ibn Ka'b anaambia Rasulullah, mimi nimekuja nataka nikutumikie wewe. Mtume anambia Rabia, unataka kunitumikia mimi? Akamwambia naam. Rabia ibn Ka'b akawa usiku analala kizingitini, hana nyumba ya kulala. Hana nini? Nyumba ya kulala. Zingatieni maneno, hana nyumba ya kulala mtumishi wa Bwana Mtume. Basi yeye furaha yake, Mtume akiamka usiku, kama anahitajia maji ampelekee, kama anahitajia nini, Mtume asipate shida. Basi siku hiyo Rabia ibn Ka'b anamuona Mtume ameinuka anaswali, na yeye akakaa anaswali. Mtume akamtizama Rabia, kisha akahisi kuna kitu ndani ya moyo wa Rabia. Siku nyingine Mtume ameamka usiku mkubwa, shtad bard, baridi kali. Basi Rabia maskini kalala kwenye kizingiti cha mlango kama hapa kwa Bwana Mtume. Sallu ala nabii. Leo nani analala kwenye kizingiti? Rabia amelala, kijana huyu. Basi Mtume akamtizama Rabia akamwonea huruma. Alipomtizama akamwambia, ya Rabia, amka. Rabia akamka, akaona aibu, nimelala, Mtume pengine alikuwa na haja na nini. Mtume akamwambia, la, madha tatamanna ya Rabia, kul madha turid. Anamuuliza Mtume, madha tatamanna ya Rabia, nini unatamani ewe Rabia, nikuombee dua kwa Mungu, Mungu akupe. Niambie, mtu hana nyumba, hana familia, hana lolote, atatamani nini? Nauliza, atatamani nini? Nyumba. Rabia ibn Ka'b. Sasa Rabia ibn Ka'b akaulizwa, madha tatamanna ya Rabia? Angalia, alipoulizwa jambo hilo Rabia hakumjibu kitu. Mtume ananiambia, wewe fikiria mtu mkubwa akwambie, kama Sharifu akwambie, mwanafunzi anatamani nini nikuletee? Utaambia niletee chipsi kuku, mayai, unajua kwa mwezi kivipati. Lakini Rabia hajajibu kitu, aka anafikiria sasa, Mtume kaniambia nini? Anapanga sasa anachotamani. Akakaa kafikiria Rabia ibn Ka'b. Kisha siku nyingine Mtume akamwita tena akamwambia, Rabia, madha tatamanna ya Rabia, nini unatamani ya Rabia? Rabia akamtizama Mtume akamwambia, Rasulullah, niseme ninachotaka utanikidhia? Akamwambia naam. Akamwambia, atamanna laka murafaqataka fil janna ya Rasulullah. Sallu ala nabii. La ilaha illa Allah. Watu walijua thamani ya akhira. Inna dunya abnai wal akhiratu abna fakunu abnai al-akhira wala takunu abnai dunya. Dunia na watoto wake na akhira na watoto wake. Kuweni watoto wa akhira, msio watoto wa kidunia. Imam Shafi anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Inna lillahi ibadan futana, Mungu ana waja wake werevu, wana akili. Talaqu dunya, Wameipa talaka dunia. Jamani, mtu akiachwa talaka tatu anakuwa anafaa tena kuolewa? Basi ndio hao waliipa talaka tatu dunia. Khafu alfitana, kuogopa fitna za kidunia. Nadharu fiha, wameangalia katika dunia kwa macho mawili. Falamma alimu, walipoijua dunia, annaha laysat lihayyi watana, dunia si sehemu ya kudumu. Jaaluha lujatan, dunia wakaifanya kama mawimbi ya bahari. Watakhadhu saliha al-a'malu fiha sufuna, wakachukua amali njema ndo za kusafiria nini mawimbi hayo. Rabia anaambia atamanna murafataka fil janna ya Rasulullah, natamani niwe na wewe peponi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume alishtuka akakaa vizuri. Mtume akamwambia angalia swala lilivyokuwa zito. Mtume akamwambia ya Rabia, awala ghaira dhalik, mimi sijakwambia uombe pepo, huna chengine cha kuomba? Akaambia Rasulullah, lakini sijakwambia uniambie niombe. Wewe umeniambia chochote na mimi nikaona katika vya dunia vitaisha. Dunia ni tone, akhera bahari. Starehe ya dunia ni tone, starehe ya akhera nini? Bahari. Furaha ya dunia ni tone, furaha ya akhera nini? Sasa bahari na tone mnachagua nini? Sasa nasema mimi nikajua akhera ni bahari, wal akhira khairun wa abqa, akhira ni bora na ndio yenye kunini. Basi nikaona nichague akhira. Wakati kuna watu walikuja kwa bwana mtume maskini, hata hawajaambiwa waombe, wameanza kuomba. Wameomba nini? Anakuja bwana kwa bwana mtume anaambia ya Rasulullah, ud'u li, niombee dua kwa Mungu, la in aghnani Allah, niombee dua kwa Mungu akinifanya mimi tajiri, hali yabadilishe hali yangu, maisha yangu ngumu. Sahaba huyu alikuwa anaitwa Thalaba ibn Khatib. Anaambia ya Rasulullah, niombee dua, hali yangu naona. Huyu alikuwa maadhana muadhinun illa wa huwa fil masjid, alikuwa anaitwa hamamatul masjid, njiwa wa msikiti. Hadhini mwenye kuadhini isipokuwa yeye kashafika wapi? Msikitini. Basi huyu anaambia Rasulullah, huoni mimi nikimaliza kusali tu ya Rasulullah nakimbia? Asema mimi nina kanzu moja, hiyo hiyo kanzu naiona, basi naenda kuvua nampa mke wangu naye aswalie. Niombee dua basi Mungu angalau abadilishe hali yangu. Unajua alimwambia vipi mtume? Alimwambia qalilun tuaddi shukurahu khairun min kathirin la tuaddi shukurahu, kidogo ambacho naweza kukishukuria ni bora kuliko kingi ambacho huwezi kukishukuria. Sahaba akaondoka. Siku ya pili akarudi tena kwa mtume, akamwambia Rasulullah, ud'u li, niombee dua. Mtume akamwambia man lam yashkuru qalilan la yashkuru, mtu ambaye kidogo akipawa hawezi kushukuria, hata kingi akigawiwa hawezi kunini. Akarudi siku hiyo akaja kwa bwana mtume na sura nyingine, akaambia ya Rasulullah, angalia, akaja na viapo, la in aghnani Allahu min fadlihi la asaddaqanna wala nakunanna min as-salihin. Angalia kati ya taukid, Mungu akinifanya mimi tajiri, akinipa miongoni mwa mali zake, la asaddaqanna, nitatoa tu, wala nakunanna, na nitakuwa tu, min as-salihin, miongoni mwa watu wema. Na hii ni ahadi sasa kwa Mungu. Huyu sahaba alikuwa na imani kubwa. Mtume pale pale akainua mikono yake. Mnajua dua ya bwana mtume ni mustajab, dua ya bwana mtume mustajab. Alisema Allahumma aghni Thalaba bima shit, ya Rabbi mpe Thalaba kwa kile ukipendacho. Dua ya mtume ikafunguliwa milango. Na mkitaka kujua kama dua ya mtume ni mustajab, alikuja mtoto wa Abu Jahal akamwona mtume kando. Alivyomuona yule mtoto akamtemea makohoo yule mtume kwenye uso wake, akamtia usoni, kisha akampiga kibao. Mtume akaanguka chini, ikawa ni aibu. Mtume ikamtoka kwa hasira, Allahumma sallit kalban min kilabik, ya Rabbi huyu kijana huyu mdhalilishe na mambwa miongoni mwa mambwa wako. Wewe unanipiga mie? Wallahi kazi ya dawa ni ngumu, ni ngumu sana. Basi Abu Jahal akasikia kwa mwanao kampiga Muhammad, na Muhammad akasema maneno haya. Abu Jahal akasema subhanallah, hilo lishakuwa tu. Wakasema dua ya Muhammad ni mustajab. Mnajua alifanyaje? Sasa siku moja anaenda kufanya biashara sehemu za Sham.
Walipofika Sham, Abu Jahl kabla hajaondoka akasema, sikizeni, hizo sehemu mnazokwenda mwanangu mnatakiwa mumlaze kati. Nyie mnaenda watu saba, watatu huku watatu huku, kati ndo mnaenda mwanangu, sababu dua ya Muhammad itamfika tu. Kwa hiyo lazima mumweke nini? Ulinzi. Wakasema sawa, samina wa ta'ala. Wakafika sehemu itabidi wamechoka, wakaingia kukaa sehemu ile. Wakatokea watu wa mji wakamwambia, sehemu hii mlioshukia ni sehemu hatari, kuna wanyama wakali na nini. Lakini utafanyaje? Hawini, mjaribuni kulala na nini. Usiku imefika, wale wamelala wote, wakafanya vile vile, wa kwanza pili watatu, wa kwanza pili watatu. Yule jamaa akaekwa kati. Akaja simba mkubwa ananguruma. Sasa yule mtoto akaamka, wenzio amelala, kisha kalala tena. Simba akasogea. Simba, angalia Mungu alipokuwa amempa ilham, akaanza kuhesabu wa kwanza pili watatu, akasema na huku wa kwanza pili watatu, huyu wakati inaonyesha ndio ana nyama tamu kuliko wote, ndio maana akaekwa kati. Simba akamchukua anamburura, anaanza kumla kiungo kimoja kimoja, na piga kelele, laqad asabatni da'wata Muhammad, dua ya Muhammad imenisibu, imenipata. Sallu ala nabii. Sasa na Mtume akainua mikono yake akasema, Allahumma ghni Thalaba bima shit, mtajirishe Thalaba kwa kile unachokitaka. Basi anasema Mungu akamruzuku, tafsiri ya Ali Sabuni anasema akamruzuku al-aghnam, mangamia. Mangamia akawa wanatajirika, mang'ombe, mambuzi. Fatakatharat fatakatharat fatakatharat, wakawa wingi, wakawa wingi sana. Wanasema ulama, fadhaqat bihi almadina, mji wa Madina sasa ikawa dhiki. Unajua ukiwa tajiri una mabasi 100 mangapi, utasema mimi sifai tena kuishi Mombasa, Malindi, Kilifi, sijui Chumani, sasa niishi Nairobi. Baada fatakatharat, akaona mimi hapa tena niishi kando, siwezi tena, shatajirika. Akatajirika. Alipotajirika akaanza kukosa swala ya jamaa msikitini. Na mtu akishakuwa anaanza kupata pesa anaanza kuogopa Islamu, anajua ataombwa kweli si kweli, atakusali. Anajua pale nikikutana na fulani pale atanipiga robo sasa hivi. Sasa na pakaanza akawa anaogopa kwenda msikitini, akakosa jamaa. Na mtu alikuwa akikosa jamaa ya Bwana Mtume anauma kidole kusali nyuma ya ashraf khalqillah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema. Basi yeye akakosa jamaa, adhuhuri akakosa tamam, lasiri akakosa tamam, mpaka sasa akawa hahudhuri msikiti isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Alikuwa anaitwa njiwa wa msikiti. Itakuwa mie na wewe. Fa akhadha malin shay'an fa shay'an. Mmeona imekosa kinam. Nakumbuka qalilun tuaddi shukrahu khairun la tuaddi. Sasa yale maneno Bwana Mtume anafanya kazi, anasema mambo yakaanza kumchukua, fa akhadha mal shay'an fa shay'an, ikaanza kumchukua, ikawa sasa hahudhuri msikitini kabisa. Ikawa alfajiri panapoadhiniwa as-salatu khairum minan naum, yeye ndo anakamua maziwa na nini, kisha pata pesa, kisha tajirika. Basi akawa yuko mbali tena na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada mali kumuongoza, bali mali ndo ikampoteza sana. Inna ad-darahima fi mawatini kulliha, pesa ziko kila nchi katika ulimwengu. Taksu rijala mahabatan wa jamala, pesa zinamfanya mtu aonekane mzuri na apendwe na watu. Mwenye pesa atapendwa, ataheshimiwa. Wa hiya lisanun liman arada fasaha, pesa ni ulimi kwa mtu ambaye anataka nini? Kuzungumza. Wa hiya silahun liman arada qital, pesa ni silaha kwa mtu ambaye anataka kupigana. Sasa Mwenyezi Mungu akaamua alete mtihani, zikateremshwa aya za zaka. Khudh min amwalihim sadaqat tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim, chukua katika mali zao, si waombe, chukua katika nini? Basi zilivyoteremka aya hizi za zaka, wa mwanzo Mtume kumfikiria, amemfikiria yule alomtajirisha Yesu, ndo alomwombea dua, au sio Sharifu? Kaja kwako mtu akataraji dua kwako na akakuahidi, si ndo utamwambia bwana kwatakiwa kufanywa kitu fulani? Na Mtume akamfikiria yule wa mwanzo, akatuma masahaba akaambia nendeni kwa Thalaba. Sahaba wakatoka wakamkuta Thalaba kakaa kwenye kiti chake. Walipomkuta wakasalimiana naye Thalaba, anaambia haya, semeni mna shida gani? Wakasema zimeteremka aya za zaka na tumeambiwa na Bwana Mtume, kwa sababu wewe ni mtu wake, ndio wa mwanzo tuje kukusanya. Alicheka kwanza, Akamwambia huko mnakotoka mshapita kwa matajiri wote? La ilaha illa Allah. Akamwambia bado tumeanza kwako. Akasema ehe, sasa anzeni huko kukusanya, kisha baadaye mtakuja kwangu kumalizia. Sahaba akaambia inshallah, shukran. Wakatoka wakakusanya. Walipokuja kwa Thalaba akawaambia, katika Uislamu hakuna kitu kinachoitwa zaka isipokuwa zaka ni ndugu yake jizia, na jizia Muislamu kutoa haramu, mimi si kafiri. Qulu li sahibikum, mwambieni huyo Muhammad. Hajamaliza kusema, maswahaba wenzio naambia, we unasema ala sahibaka, we si mtume wako. Akaambia qulu li sahibikum, nye mna wazimu nini? Ondokeni hapa, tokeni. Sahaba wakaondoka mbio. La ilaha illa Allah. Hakadha tafalu dunya bi ahliha, hivi dunia ndio inavyofanya watu wake. Ndugu zangu, tuko safarini kupanda na kushuka, tunayo imani iko siku tutafika. Ingawa safari ndefu ya upweke na vitisho, wamesema wazoefu kwenye yao maandiko, hakuna chenye urefu isichokuwa na mwisho. Ana fi rihla swaidu nazil indi thiqa yawman sawfa asil mahma kanat الرحلة كان ضد ما قال أصحاب الخبرة في الأرض والسماء ليس هناك طول لا من غير kando khatima. Tuko safarini, sote tuko katika safari. Safari hii ndefu, si safari ya kwenda Ulaya. Vijana wote wamefilisika, ya raita kujilipua, mwisho wake wanaungua wote kwa safari za Ulaya, tumefilisika. Hii safari ndefu. Sahaba wakaondoka wanyonge, matumbo yanawauma, wakenda kwa bwana Mtume. Mtume anafurahia, analetewa bishara njema. Sasa anaambiwa ya Rasulullah, wanazungumza, tumwambie Mtume? Anambia kakutuma, lazima umwambie. Mtume kakaa angalia, anafurahi, anasubiri habari nzuri, au sio? Anaambia Rasulullah. Thalaba akasema wewe hakutambui wala hakujui. Mtume alipiga kelele akasema, ya waila Thalaba, ya waila Thalaba, ameangamia Thalaba, ole wake Thalaba amesema maneno hayo. Mtume hajakaa sawa, Jibril anateremka, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bi fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmin alqawna. Aya zinateremka ya Jibril, na hii inapoteremka Qur'ani sio kwa yule tu, kwa yoyote, hata zama zetu anamwahidi Mungu, shekhe niombee dua, sharifu niombee dua, au fulani niombee dua, mambo ya kinyoka nitapeleka kwa banati pale kuwasaidia hichi na hichi. Kisha baada ya kutajirika akajifanya mjanja, anaingia ndani ya aya hii. Mungu kakupa kujaribu, utafanya unayoahidi. Mungu kakupa kwa sababu ya wale wa minhum man ahada Allah, walimwahidi Mungu, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Mungu akitupa katika fadhila zake, wallahi tutatoa. Ustadhi Sheikh Salim, Sharif Salim, tutatoa. Ustadh Muhammad au fulani, tutatoa. Falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bi, walivyopewa na Mungu walifanya ubakhili. Mungu anasema faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi nalqauna, Mungu akapiga stampu ya unafiki katika nafsi zao mpaka siku tutakayokutana nayo. Sahaba wakasikia uchungu, aya zishatamka, wakatoka kwenda kwa Thale, wanaambia zimeteremka aya za zaka, include wewe ndani umo, nenda kwa mtume akakuombea msamaha wewe. Thalaba anasema siendi, siendi. Alikuwa anaitwa Hamamatul Mali hiyo. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Thalaba alipona mambo yashakwenda, akachukua vile vimbuzi vile vilichoka, ving'ombe vilichoka, akaambia Rasulullah, hadhihi zakawat, hizi ndo zaka zangu. Mtume akamwambia Muhammad, hakuna kupokea. Na mu'min pia anatakiwa sometime ajisikie, we mtu amekudhalilisha mwanzo kisha anakuletea kwa kibri, unapokea nini? Alkibru inda almutakabbirina sadaqa. Kiburi kwa mtu mwenye kiburi ni nini? Sadaqa. We mtu anakuja anakupatia kitu anakurushia hivi, chukua shekhe, wewe kichizame vile vile kama ukiwa nikishenuka ende zako. Anasema adabun rajulun khairun min dhahabi, adabu ya mtu ni bora kuliko dhahabu yake. Mtu anaweza akawa anakupa kitu lakini akawa na heshima na wewe, anakudhalilisha. Sasa bora mtu akufanyie heshima lakini asikupe kitu, au mnasemaje? Sasa hii ndio hali tunayoishi leo. Mtu anakupa kisha anakaa kando anakusengenya, yule umeona ile nguo alovaa Kasimi mie yule, kisha anajifanya tu pale wanakusema. Umeona ile kalamu anaandikia, mie nimempa Fatuma ile, mie bwana. Kaja yule hana lolote hapa, yale mashuki simuona vile anagara mimi yule. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu bilmanni, kwa masimbulizi. Kule lugha ya kwetu Zanzibar tunaita masimango, bilmanni wal adha, na maudhi. Kalladhi yunfiq malahu riaa an-nas, kama mali ile umeitoa kwa ajili ya watu. Ukishampa mtu umempa, sio uanze kumfuatilia, kuanza kumsumbua na nini, bana shekhe nimekuletea hiki bwana, kisha shekhe naona hujafanya vile nilivyo. Shekhe haikuhusu, umenipa mimi, umempa Mungu. Muumini anatakiwa atoe mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto usijue nini. Sote na mwanzo wa kuanza kufuatilia. Mwanzo kuna mambo mengi ya kufanywa wewe huyajui, ndio imetumiwa pale. Wewe ukishakuwa mpa Mungu umempa, kisha mtu unampa kitu mara umemnyang'anya. Wallahi dhulma, dhulma. Hata katika sheria za fiqhi, mtu ukishampa kitu ukakirejea ni sawa sawa na mtu kurejea matapishi yako. Mungu ametapika kisha akarejea, nani anaweza? Amekula chakula akatapika kisha akabeba kala. Mpaka mtoto anajua akasema takbir, semeni Allahu Akbar, sallu ala nabi. Malaika wale wanajua, wanasema wale walimsaidia Nabii Allah Yusuf. Basi akamwambia Mtume, akamwambia rudi navyo, rudi navyo. Jamani, namzungumzia Rabia ibn Ka'b, huyo nasema alojipeleka tu kwenda kuomba na nini, angalia mwisho wake. Basi Mtume akafa, jamaa karudi na mali yake. Akaja ukhalifa wa Sayyidina Abubakar, ukhalifa wa mwanzo, akamwambia ya Abubakar, iqbal minni malan, kubali mimi mali yangu. Abubakar radhiallahu anhu akamwambia la yaqbalu Allah wala rasul, aqbal Umar, nani Abubakar hajakubali Mungu mwenyewe wala mtume hajakukubali mimi, nenda kalee mali yako, toka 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 toka. Akaja ukhalifa wa pili wa Umar ibn Khattab, akamwambia ya Umar, iqbal minni malan, kubali mali yangu. Akamwambia la yaqbalu Allah wala rasuli wala siddiq, iqbal Umar. Hajakubali Mungu mwenyewe, mtume Abu Bakri nije kukubali mimi. Ulamai wanasema huyu bwana alidhalilika kama paka, alikufa wakati wa khalifa Sayyidina Uthman ibn Affan. Muona madhara ya kutokinai. Man arada mu'nisan fallahu yakfi wa man arada alghina falqana'atu takfi. Ukitaka utajiri kukinai kuna kutosha. Alkanaa alkanzu alladhi la yufna. Dada yangu, ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, ukikinai ni hazina isiyofilisika. Bora ulale na njaa, lakini moyo wako ukinai. Mtu asijue shida yako, ifiche ndani ya nafsi yako. Bora utembee kwa miguu kuliko kupakiwa lakini kwa kudhalilishwa. Hichi ndio kitu ambacho nataka kukitengeneza leo katika nafsi zetu. Na leo sisi sote tungekuwa nafsi zetu zimetulizana, tungeishi vizuri katika dunia na raha na mapenzi, kwa sababu Mtume alikuja rajulun akamwambia, ya Rasulullah, bi ayi amalin idha amiltahu yuhibbuni nnas wa yuhibbuni Allah, nifanye amali gani nikifanya amali hiyo watu watanipenda na vile vile Mungu mwenyewe atanipenda. Akamtizama akamwambia, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, Ipe nyongo dunia, usivamie sana dunia, Mungu mwenyewe atakupenda. Sallu ala nabii. Wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnas, na vipe nyongo vile watu walivyomiliki. Watu wamemiliki magari, majumba, wanawake, hivi vyote hivi vilikuwa vimemilikiwa, basi vipe mgongo wewe, Mungu au watu wenyewe atakupenda. Umeenda kwa mtu huna dhiki ya kitu chake, bali wewe unataka mapenzi yake, tuna imani. Mungu atujalie hiyo. Mpaka hapo tumefahamiana. Tunarudi kwa Rabia sasa. Rabia, Mtume anaambia awala ghairi dhalik ya Rabia, huna chengine zaidi ya hicho? Akaambia Rasulullah, mimi sijakuomba zaidi, nimeona hichi nikutajie. Mtume akamwambia basi badilisha chengine. Akamwambia Rasulullah, siwezi kubadilisha, lishakuwa lishakuwa, na una uwezo wewe wa kuniombea dua mimi na mambo yakawa. Athari hii ilimuathir mwanamke mmoja anaitwa Rabiatul Adawiya. Rabiatul Adawiya ni mwanamke alikuwa na imani. Kabla ya hapo alikuwa anatenda dhambi nyingi, alikuwa matata, haeleweki, ni mtu macho juu. Lakini Rabia Adawiya akaja kuona ufalme wa Mungu kashuka ndani ya nafsi yake. Idha raja abdun asi ila Allah sataha nuru baina as-samai wal ardh fanada almunadi ayatuha alkhalaiq hanni'u fulanan laqad istalaha ma Allah ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a la ilaha illa Allah lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghairuka ya Rabb. Aya hizi zote zinakuja zinakuita wewe katika toba. Hii ni mada mbali, Mungu akitujalia tutaizungumza leo msikiti mwingine huko. Alirudi kwa Allah Rabiatul Adawiya. Sio huyu Rabia wa Mtume, namzungumzia Rabiatul Adawiya. Aliporudi kwa Mungu, mwanamke huyu sura yake ikabadilika kwa sababu ya takwa na imani. Najua mtu mcha Mungu sura yake haiko kama watu wengine. Ukimwona mtu mcha Mungu sura yake kwanza utampenda kwa utaratibu wake, upole wake. Na ukimwona shetani unamjua huyu shetani. Au nakosea Sharifu? Kuna watu ukiwaona wamkumbuka Mtume, kweli si kweli? Na kuna watu ukiwaona wamkumbuka Ibilisi na ndugu zake. Haki ya Mungu, sura yake kama Ibilisi, haina tofauti. Unajua Ibilisi sura yake? Nikuelezeni. Siku moja Mtume aliambiwa leo atakuja Ibilisi, lakini anakuja na maumbile yake kamili. Sasa sura yake imeelezewa, nikikuonyesheni yeye mtakuwa hamlali, mtaogopa. Ili mtasema ustazi katutisha. Sharifu, tuelezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi, anasema sura ya Ibilisi kwanza ana jicho moja hapa katika kikomo chake, kisha pua yake, mnajua ule mkonge wa ndovu, mnajua ndo kama vile mshaanza kupata sura yake. Kisha na jino refu huku mpaka chini, na kuna meno mawili amesimama hivi, hamjapata sura yake bado. Kisha Mtume anasimulia, anasema masikio yake kama ya punda, kisha amelala hivi, kisha sura yake huku nyeupe huku nyeusi, kisha ana alama hapa, kidonda hakipoi, ndo lile jiwe alopigwa na Ismail alivyokuwa anamshawishi babako anakuchinja Ismail, akachukua jiwe akampiga la uso, ile alama haipoi nayo mpaka leo. Kwani hamjamuona Ibilisi bado? Hizo sifa alivyokupa hujamfananiza bado? Tayari eh? Sasa Mungu akujalieni msije mkamwote usingizini. Kisha Ibilisi watoto wanazaa kwa sehemu yake ya nyuma, ndo anazaa watoto. Naam, na anazaa watoto bilioni kwa siku. Sasa watoto wake hao wanaozaa ndo wale wanaokutia ushawishi kwenye swala. Allahu Akbar, sijui sasa alhamdu mie. Allahu Akbar, sijui naudhu mie. Ndo wale watoto wake anawazaa njia hiyo. Mmemfahamu Ibilisi? Twendeni na mada. Rabiatul Adawiya alifikia Kipaji cha ucha Mungu mpaka ukubwa imani yake. Sasa Rabiatul Adawiya siku moja yuko ndani analeta adhkari na nyiradi, wakaja mawalii wa Mungu watatu wanaume, wakapiga hodi nyumbani kwake. Wale mawalii walikuwa wametafuta chakula wamekosa, wana njaa. Hakuna watu wenye shida jamani kama watu wa dini, wanapata shida na nyote mnajua, ulimwengu mzima unajua. Sasa wakasema labda twende kwa Rabiatul Adawiya tutapata kidogo chakula. Yule mwanamke mcha Mungu na nini, wakabisha hodi. Walipobisha hodi, Rabiatul Adawiya akafungulia mlango akakaa. Sasa walikuwa wanaona aibu kumwambia bwana tupe chakula. Alhayau yamnau, haya inawakataza. Na mtu sio lazima jamani akuombe. Mtu akiona huyu mwenzangu mtoto anasoma hapa, mwenzangu huyu hana kitu, acha nimpe. Saidianeni wenyewe kwa wenyewe, mtapendana. Leo anacho yeye, kesho utakuwa nacho yeye. Saidianeni, ndio mahaba, peaneni mta. Usiwe kama wewe kazi yako kupokea tu, pokea tu, haifai. Lazima na wewe uwe na nini? Unatoa. Ndio meli nazama, jamaa yazama, anaambia leta mkono, toa mkono, toa mkono. Jamaa kama na hivi, toa mkono, anaenda chini hivi. Sasa jamaa akamwambia huyo, ukimwambia atoe mkono anafikiria atoe pesa, hawezi kutoa. Mwambie shika mkono, kisha zoea kupokea tu. Akaambia shika mkono, ndo akatoa hivi mkono, kwa sababu kishazoea. Alyadul, alisema Mtume, mkono wa juu ni bora kuliko yadu sufla, kuliko mkono wa chini upokea. Basi wakaona aibu kumwambia. Alipokaa akaja mtu, alipokuja mtu akabisha hodi mwingine. Sasa wao wakazungumza mazungumzo mengi, mazungumzo akazungumza, wako na furaha, wanacheka na nini, mazungumzo mengi sana. Basi akamfungulia mlango yule mgeni. Mgeni hakutaka maneno mengi, akamwambia Rabiatul Adawiya, nina njaa, naomba unipe chakula. Rabia akasema ndani imebakia mikate miwili, chukua yote uende. Jamaa wao ndio alikuwa anayataka, kashapewa mtu mwingine. Imekuwa wewe umeenda kwa zima jamvi ukaleta story nyingi, kisha akaja mwenzio haraka akapewa akaondoka. Wakamwambia Rabiatul Adawiya, sisi tulikuwa tunasubiria hiyo mikate lakini hukutukaribisha. Rabiatul Adawiya akawaangalia. Sasa mazungumzo yakawa tena sio matamu, kwa sababu kile anachokitaka hakipo, kisha toka. Yaani mfano mtu kaenda sehemu kaposa, kaenda kutaka kuposa, akaleta story nyingi, kisha baadaye akaambiwa bwana, yule mtu alokuja akaja kuposa yeye, tena wewe utakuona maneno hapo, utasikia uchungu, uondoke pala kuchoma ende zako, ushatanguliwa. Au sio Sharifu? Hapa kaliki tena, mtangulie jamvi kisha chukua. Basi na wao maneno akaanza kuyasikia ya uchungu. Basi muda si mchache akasikia hodi inabishwa. Rabiatul Adawiya anaenda kufungua mlango, akaja mtu akauliza, hii ndio nyumba ya Rabiatul Adawiya? Akamwambia naam. Mwanamke huyu akasema nimepewa amana yako. Anafungua na kuta mikate, akaanza kuhesabu mikate, akakuta mikate 19. Akasema hii sio yangu hii. Akaambiwa yako, si ndio hii? Anaambia sio yangu, ondoka nayo. Jamaa akasema hata kama sio yako pokea, sisi tuna njaa bwana. Basi akamwambia nendeni, wakaenda nayo. Baada ya dakika 5 wale jamaa wamekuja sura hivi, hawacheki. Ikabishwa tena hodi. Jamaa yule yule kaleta mikate. Rabiatul Adawiya akahesabu akakuta mikate 20, akamwambia sasa hii ndo yangu. Akaambia ulikuwa umefanyaje? Akasema moja nilikuwa nimeficha, nataka kuangalia una imani huna. Akaondoka. Sasa wale masheikh wakastajabu, kajuaje kama mikate 20 sio 19 naye hajaiona? Akasema naam, nimejua kutokamana na ahadi ya Mungu. Mungu anasema ukitoa moja na kupa ngapi? 10. Au sio? Kwa nini mimi nimetoa miwili Mungu alete 19? Nilikuwa nataraji Mungu alete 20. Sallu ala nabii. Hizo ndo imani mnatakiwa muwe nazo. Hizo ndo yakini muwe na Mungu Allahu Jalla waala. Basi Mtume alipoona Rabia kashikilia msimamo wake ule ule, akamwambia basi a'inni alayya bikathrati sujud, kama unataka uwe hapa na hapa na mimi peponi, nisaidie na wewe ukibebwa ujibebe. Anawe sujudu sana, ukisujudu sana Mungu atakujalia utapata darajatul alia. Basi Rabia Abd Ka'b akaanza kusujudu sana, na Mtume anasema aqrabu abdin wa rabbuhu wa huwa sajid faakthir bihi dua. Binadamu anakuwa yuko karibu sana na Mola wake anapokuwa yuko katika sijda, basi kithirisha sana kuomba dua. Subhana dhul jabarut, subhana dhul malakut, subhana dhul kibriya, Allahumma inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik, Allahumma alhimni birrushdi wa'idhni min sharri nafsi. Katika sijda unazitaja dua zile mpaka unasikia raha. Na anasema unaposujudu madhambi yanapukutika kama mti unapopukutisha nini? Majani. Sasa kuna kitu chenye thamani zaidi ya sijda. Sasa Rabia ibn Ka'b akawa anaishi tayari, Mtume anamwombea dua, atakuwa wapi? Niambie, mtu ambaye tayari ana yakini na pepo, kuna kitu chengine tena cha kushughulika nacho katika dunia? Si asubiri afe tu. Sasa akaanza akapata morali ya kuweza kumdumikia Mtume, anamhudumikia, anafanya khidma ya bwana Mtume. Siku moja Mtume akamwona vile vile Rabia anaenda huku anarudi huku, anatembea kwa miguu. Mtume akamwita Rabia, akamwambia, aya Rabia, ala tatazawaj? Naona unaenda huku na huku, unalala hapa chini, wewe hutaki kuoa? Rabia akajaza kimya, akacheka, akasema, Mtume sana ni enjoy, mimi nalala kizingitini kisha nikaoa. Astaghfirullah. Rabia akanyamaza kimya, akaondoka. Alipoondoka Mtume akanyamaza kimya naye. Rabia ameendelea na kazi zake, anapiga vibarua vyake, yeye anamhudumikia Mtume. Siku nyingine Mtume akaja akaambia, ya Rabia. Mtume alikuwa anamtania, anaenda kutokamana na akili za nani? Vijana. Angalia, anataka kumtengezea life yake, kishaona huyu ndo anastahili, ananisaidia mimi, lazima naye nimsaidie. Na huu ndio binadamu, mtu anayekusaidia na wewe nini? Sasa Mtume anaangalia njia gani mimi nitamsaidia kijana huyu, kwa sababu roho yake imetosheka. Ukitosheka roho, Mungu atakufungulia. Lakini leo kuna watu wana roho kananga hivi, haki ya Mungu. Yeye akiona umepata anasikia kukasirika. Nabii Daudi alikuwa anaomba dua nne, apewe na aepushwe na mambo manne. Alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka min arba'in wa a'udhu bika min arba'in, as'aluka lisanan dhakiran wa qalban khashi'an wa badanan 'ala al-bala'i sabira wa zawjatan tusayyiduni fi umuri dunya wal akhirah, wa a'udhu bika min arba'in, a'udhu bika min arba'in, a'udhu bika min malin yakunu alayya sayyidun, wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyidun, wa a'udhu bika min malin yakunu alayya wabalun yawma al-qiyamah, wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla al-mashib. Haya mambo manne alikuwa akiomba. Sikiza. Neno la kwanza alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, nijalie ulimi ambao uwe unakutaja wewe tu kila wakati. Na wewe ukikaa hata klasi wapi, basi kithirisha ule ulimi wako, sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yani kila ukikaa ukiwa huna kazi ya kufanya, hata kama kina mama nyumbani wanapika chakula, aseme subhana. Sasa yule anakuangalia, akikuangalia hivi, akikuwaza, anakumbuka mdomo wako jinsi unavyotaja nini dhikri. Mnasemaje? Na moyo kawaida yake ukimtaja Mungu mara 100, moyo unaitika mara moja. As'aluka lisanan dhakiran. Pili, wa qalban khashi'an, qalban shakiran, moyo ambao unashukuru, ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru. Kisha wa badanan ala albalai sabiran, na kiwiliwili ambacho kikiugua kinaweza kusubiri. So umeumwa siku mbili tu akasema Mungu meanioni, ananipa mtihani tu ugonjwa, na umwamie tu. Kulikuwa kuna sehemu kuna bibi amekufa mtoto wake, kamsomesha mpaka Jamia University, amemaliza vizuri. Baada ya kumaliza, siku amemaliza chuo, anarudi nyumbani pale, mtoto akadondoka chini akafa. Basi kulikuwa kuna bibi kando kizere, kaja kwenye msiba, anaambia Mungu una huruma, Mungu una huruma, Mungu una huruma, unamuua mwanangu mtoto mdogo, unamwacha wewe kibibi, unamwacha wewe ya Rabbi, huyu bibi akuishi miaka yote. Analia. Wallahi haifai mama zangu kulia vile. Mtume anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya. Basi anasema ya Rabbi, ya Rabbi una huruma wewe. Huyu mama huyu angalia hana jino hata moja. Sasa fikiria siku bibi akasema Mtume wangu acha niondoke na wewe sije nikafa hapa. Mapizo hivi hivyo. Hakuna mtu anayechukia kufa hata siku. Hakuna mtu anayependa kufa, au yuko? Hakuna. Bibi anaambia nyanya, anaambia watoto wake, mimi watoto nishachoka na nyie, mmenitesa, bora mimi nife mimi. Kila siku wajukuu wake, mimi bora nife. Kile kanyanya kile kilikuwa kimekuwa mtu mzima miaka 180. Kika kinabebwa kinawekwa juani kipate jua kichangamke, na kila siku kinaomba kufa, hakifi. Basi siku moja kile kinyanya kimewekwa juani, kilivyowekwa si atoke simba, kiliruka moja kikaingia ndani, na kila siku kinabebwa. Sasa wajukuu anambia, wewe si ulikuwa unataka kufa, ukae tu basi. Kinyanya kinasema roho tamu. Basi Rabia ibn Ka'b, Mtume anamwambia habari hiyo. Rabia akasema, da, ala tatazawaj ya Rabia, huowi? Basi Rabia amenyamaza kimya. Ayuha almubarakun, akasema pili, qalban shakiran, moyo ambao wenye kushukuru. Na tatu, wa badanan ala albalai sabiran, na kiwiliwili ambacho napopata mitihani nasubiri, naumwa lakini nasema inshallah nitapona kama miaka 18 ya Ayub. Kisha na la nne akasema, wa zawjatun tusayiduni fi umuri dunya wal akhirah, nijalie nipate na mke mzuri atakayenisaidia katika mambo yangu ya dini na ya nini ya dunia. Wallahi yule bwana Daudi Mungu alimjibu haya yote, na akawa sasa anaomba mengine, sema ya Rab, a'udhu bika min arba'in, niepushe na mambo manne. A'udhu bika min malin yakunu alayya wabalun yawm alqiyama, niepushe na mali ambayo itakuwa mzigo siku ya kiyama, hisabu yangu itakuwa nzito, niweke mbali. Wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyidun, niepushe na mtoto kwangu atakuwa bwana. Ananiambia we mama, ukifanya mchezo nitakuchapa mambao mimi. Na hiyo mada nimeweka sijui la siri leo kule birrul walidain, insha Allah Mungu atuwafikie. Kuwa bwana mtoto anakutesa, unamwogopa mtoto kwa sababu anakupa pesa, unaogopa kumwambia kwa sababu yeye anakupa pesa. Tatu, wa a'udhu bika min jari, niepushe na jirani, idha raa khairan yukruhu, akiona nimepata khairi anachukia sana. Maskini mama yule mtoto wake kaja kuposwa, yeye anatuna hivi kitu cha wangu uposo wake tu. Wewe kisha anaenda kule kuposa, ambia wale watoto wake wabaya, wangu ndo wazuri wa. Anasema maneno hayo. Au hamna majirani yao? Au kwako hakuja kama moto anasema mama Fatuma jikoni kana la paka leo ataijua. Hii ndo Kilifi. Fanya mchezo hii ndo Kilifi. Hao majirani wapo. Wa a'udhu bika min jarrin idha raa khairan yukruhu, akiona mimi nimepata khairi anachukia. Wa idha raa sharran adha'u, na akiona nimepata shari anaieneza. Anakuelezea hivi na hivi na hivi, anakuelezea. Kisha akasema wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashib, niepushe na mke atayenitoa mvi kabla sijafikia kutoka mvi. Wewe uone siku hizi watoto wadogo wana mvi, nyumbani huko kuna moto. Kuna mwanamke mmoja mume wake akiingia ndani anampiga kwanza viatu, anampiga viatu, mume anakaa sawa hiyo rafiki zake. Siku hiyo yule mwanamke alipokuwa yuko ndani, mume wake akatoka, akamwambia, mke wangu, nikifa naomba ukaolewe na bwana fulani. Akaambia kwa nini? Aseme yule bwana mkorofi na wewe moto, lazima ungue. Sasa itakuwa nafsi yake ya kupiga. Mwanamke siku hiyo aliacha ukorofi. Jamani, ajabu kufa kabla hajafa kwa dhiki za ndani ya nyumba. Basi alikuwa akiomba haya, Mungu amwepushe na mke ambaye ataitoa mvi kabla hajafikia kutoka mvi. Basi na Rabia ibn Ka'b akasema, mara hii Rasulullah akiniuliza unataka kuoa, nitamwambia nataka, simpi chance. Mtume kama kawaida yake anatembea anatembea, akamwambia Rabia ibn Ka'b, ya Rabia, ala tatazawaj? Je, wewe? Akamwambia nataka kuoa Rasulullah. Mtume akamwambia naam, lakini mani alladhi sayuzawijuni, Nani atakayeniozesha na mie maskini nalala katika kizingiti chako, la mal wala aulad wala ahl. Kama Said ibn Musayyib alikuwa na mtoto wake peke yake. Said ibn Musayyib ni kaoa mtoto wa Aba Huraira. Aba Huraira si mnamjua? Mpokezi wa hadithi, jina lake Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi ndio jina lake. Sasa Said ibn Musayyib kaoa mtoto wa Aba Huraira. Baada ya kuoa mtoto wa Aba Huraira akapata binti mmoja tu na mke wake akafa. Akawa anaishi ndani. Akaja Harun ar-Rashid, nani kiongozi Abdul Malik, kuja kumposa yule mtoto kwa mwanawe Walid. Akakataa. Akasema siwezi kumwozesha mtoto wangu mtu ambaye alikuwa hana dini kabisa, atamharibia na mwanangu mtu na adabu na nini. Akachukuliwa Said ibn Musayyib akapigwa fimbo 80 kwa sababu kwa nini kakataa kuozesha mtoto wake. Basi siku moja Said ibn Musayyib kakaa darasani, akaja mwanafunzi wake Julaibib. Akaja mwanafunzi wake akaingia ndani akamwambia, aina kunta, wewe ulikuwa wapi wewe, mbona uonekane? Anambia, ya Rasul, ya Sheikh Said ibn Musayyib, siku zote ulikuwa hunioni, nilikuwa namuuguza mke wangu. Akamwambia, la, ulikuwa unamuuguza mke wako? Vipi hali yake, imepoa? Anasema kweli amepona, maana amefariki. Akampa pole. Basi ilipomaliza jarsa akaambia, ushapata mke mwingine? Akaambia, ya Sheikh, yule mwanamke nilipata kibahati bahati tu, zawadi nikapewa nikaozeshwa. Kisha leo akaambia, ushapata ndo nakuuliza? Akaambia bado. Akaambia, ana sauzawiju binti, sauzawijuka binti, mimi nitakuozesha mtoto wangu. Akaambia, mtoto wako yule anamkatalia kiongozi mfalme? Akaambia ndio huyo huyo. Akasema, mama yangu mimi sina chochote Sheikh bwana, mimi sina chochote, nakaa na mama yangu tu, mama yangu mwenyewe maskini. Pale pale Said ibn Musayyib akamwambia kaa chini, na mashahidi akamuozesha. Kwa sababu ya nini? Ihfadhike dini yake. Sasa Rabia akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kuoa lakini nani atakayeniozesha? Mtume akamtizama Rabia. Jamani, hapa ninakufundisheni au nakukumbusheni kukinai, au sio? Kanaa, angalia anavyomfanya mtu. Haitakiwi mwanaume au mwanamke kuwa macho juu, mara kwa mwanaume huyu tulia roho yako, chako kitakuja. Najua shehe yuko msikitini, kijana wake analala anajifunika mabusati tu, analala. Siku hiyo kalala, tumbo linamuuma kwa njaa, hana chakula. Kijana akasema nitakufa, wacha mimi niruke nyumba ukuta. Akaruka nyumba ukuta. Alipokuta mzee akakuta sahani ya chakula imewekwa pale, kisha kuna na mwanamke amelala pale. Basi ile anataka kuchukua tonge ale, akakumbuka, da, hii tonge si halali yangu, si halali yangu. Akaiwacha tonge pale pale, akairejesha, na yule mwanamke akamtizama, kisha huyo akaondoka, akaenda kulala vile vile. Ilichomsaidia nini? Kukinai, au sio? Kukinai ni hazina isofilisika, tunatakiwa tukinai. Basi mnajua ikawaje? Baada ya hapo, kumbe ile nyumba anayoingia kuna kibibi kinyanya ndo anakaa na mjukuu wake. Anaingia ndani asubuhi asubuhi, anaangalia, anaona nyayo za mwanaume. Kisha anaona chakula kimetua mkono lakini hakijaliwa. Kisha anamkuta mtoto wake kalala ukumbini, akasema hapa pashakuwa pana maharibiko. Sasa wacha niende msikitini nikamwambie shekhe, mtoto wangu nimpige nikaa haraka haraka isije kazidi maharibiko. Mtu anafika mpaka kuingia ndani. Basi yule kijana kalala msikitini, akaenda kumwambia imamu, nimekuja. Sasa yule kijana alioingia akasikia, hii ndio ile nyumba ya yule bibi yule. Ai, akaniona nini? Akamwambia shekhe, bwana mimi nataka mtoto wangu apate stara na nini. Basi yule kijana hajasikia hayo. Shekhe anaingia msikitini, anambia wewe amka. Akaambia mimi siye. Mmoja anajitaja, mimi siye nilotia mkono jana, anajitaja. Shekhe, mimi sijaiba bwana, sijakula. Sasa shekhe hajui nini. Akachukuliwa, anaona ndo anapelekwa nyumba ile ile. Akasema Mungu wangu, leo si ndo kuadhirika huku. Basi akapishwa nikaa kile kile chakula alitaka kula kwa haramu, anakula kwa halali. Sallu ala nabii. Akapewa mke, akapewa na chakula. Sasa akakaa na shekhe kando, anaambia unajua shekhe, nilikwambia mimi sie ile ishu yote ya jana ile miguuni yangu, mimi nilikuwa nataka kuiba pale, lakini nikamwogopa nani? Na nafsi yangu ikatulizana. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi.
Riziki yangu hawezi kuchukua yoyote katika dunia. Basi moyo wangu bwana ukatulia, haukuwa na papara bwana. Leo je, nyoyo zetu zimetulia au zina papara? La ilaha illa Allah. Basi Rabia baada ya kumwambia Mtume yuko tayari, Mtume akamtizama Rabia akamwambia, njoo Rabia, nenda katika nyumba fulani, kawaambieni mimi ni mjumbe wa Mtume na nimekuja, nimepewa amri miozeshe binti yenu. Rabia akatoka akaenda kubisha hodi. Hapa nataka kuonyesheni maisha yananyooka kimtindo kikawaida, utakuta jinsi kama roho yako imetulizana, yanaenda smooth kabisa. Kama yako tayari tumezungumza, ushaandikiwa tangu uko ndani ya tumbo ya nani? Ya mama. Sasa angalia maisha ya Rabia anavyokwenda taratibu. Yule wa mwanzo anafanya haraka, ameona mwisho wake, na huyu Rabia angalieni mwisho wake ukoje. Basi maisha yakaenda taratibu yalivyokuwa yanakwenda, akaenda kubisha hodi Rabia, akaambia Rabia, nimeagizwa na Mtume mimi kuja kuposa binti yenu. Wakaambia marhaban marhaba rasuli rasulillah, karibu karibu mjumbe wa bwana Mtume. Akasema ehe, Mtume anasemaje? Sallu ala nabii. Wakasema Mtume amesema muje, nasikia huyu mna mtoto wa kike mniozeshe. Akamwambia mtu kama wewe hurejeshwi, ambao umetumilizwa na bwana Mtume. Sallu ala nabii. Leo ukienda kuposa unaulizwa kwanza, una Cadillac, una Mercedes Benz wewe? Hawaendesha boda boda. Hiyo tunaulizwa hayo. Kwa sababu dunia imebadilika, tumeifahamu dunia kuliko akhera, na akhera inatufanya tuifahamu zaidi kuliko nini? Dunia. Wakaambia tumekubali. Akaambia marhaban. Akarudi kwa bwana Mtume akasema, Rasulullah amekubali kuozesha binti yao. Mtume akaambia rudi tena, waambie asante, kisha waambie wakutajie mahari. Basi akaambia nimetumwa na bwana Mtume analeta shukurani, kisha mnatajie mahari ya huyu mwanamke, sadaka yake mnataka kiasi gani? Wakaambia wallahi aisaruhunna maharan kathratuhunna baraka, mahari yakiwa kidogo baraka zinakuwa nyingi, na mahari yakiwa mengi baraka zinakuwa. Mimi namjua kuna mtu kaolewa kwa pesa za Kenya kama milioni 3, kakaa na mumewe siku 4 tu, kisha amepewa talaka kwa sababu imekosa baraka. Basi akamwambia chochote kidogo kitachokuwa mmewafikia na mtatuletea. Akarudi, yule anajulikana analala kizingitini, atatoa wapi mahari? Mtume akamwambia ya Buraida, e Buraida, tupe mahari kidogo. Akatoa pete ya thamani kidogo, akamwambia chukua na hiki mpelekee mahari yule mtoto. Akapelekea, akasema barakallahu fik, kwa kila alichokileta Mtume kimebarikiwa. Tupangane harusi. Hana hata pa kuishi. Ya Rasulullah, nitaweka wapi? Nitalala hapa kizingitini. Mtume akamwambia usiwe na haraka, usidandie gari kwa mbele utapata ajali. Gari kwa huku, usiwe na haraka. Allahu akhfa safhata almagadir litantazima masalik alhayat. Mungu anauficha ukurasa makadirio ili maisha apate kwenda vizuri. Nani alikuwa anajua kama Yusuf yuko siku atakuwa mfalme? Lakini alifanywa mtumwa, akapigwa Yusuf. Zulaikha akaingia ndani ya nyumba yake akamsingizia, akambaka. Yusuf akachukuliwa akatiwa gerezani miaka 12, walibitha fi sijni bid'a sinina masaba, lakini ametoka jela ni mfalme. Sallu ala nabi. Hayo ndo maisha. Lazima hata dhahabu ikitaka kuuzwa haiuzwi tu, dhahabu sina chimbwa chini, au sio? Inachomwa kwanza. Na wewe lazima uchomeke upate shida, ili ndo unasafishwa, ndo unang'arishwa. Sasa unapochomwa usikasirike, ndo unang'arishwa. Alhamdulillah, tunamwomba Mungu ambarikie mzee wetu Sheikh Salim, Sharif Salim. Kapata shida na mitihani mingi huku na kule, lakini leo alhamdulillah kafanya vitu vikubwa, na leo alhamdulillah tunaona neema zake. Mungu ampe umri uliokuwa na baraka inshallah. Rabia akapeleka mahari, kisha sasa ikapangwa harusi. Mtume akasema, Rabia, mpeni kit'atun min al-ardh, kipande cha ardhi, kipande chake cha ardhi za kikaa kimepakana na Sayyidina Abubakri. Qit'atun min al-ardh, akapewa kipande cha ardhi. Basi baada ya kupewa kipande cha ardhi akajenga kakibanda na nini kizuri. Angalia nini natija sasa. Harusi, akasema sasa walima itakuwaje chakula? Akamwambia Aisha, Nenda kwa Aisha mamako. Akatoka Rabia akaenda kwa Aisha, akaambia umeambiwa unipe shair, ngano zikasagwa. Akaambia Buraida, lete kabsh, kondoo. Akapelekwa, akaambia huyo kondoo. Aisha anasema na Ummul Mu'minin na wengine, mpaka kuchinja tuchinje sisi wanaume mpo, chinjeni nyinyi wenyewe. Akachinjwa, akachunwa ngozi, akapikwa, harusi ikafanywa walima. Rabia akatoka katika maisha ana yakini na janna, na maisha yake ya dunia yako mazuri. Sallu ala nabii. Rabia anasimulia, anasema maisha yangu yalikuwa mazuri, yana nuru, yana mwangaza, lakini sasa nyumba yangu ilikuwa imepakana na Sayyidina Abubakar, kisha kati yetu kuna mtende. Mtende ule sasa, siku moja ukatokea mzozo baina ya mimi na Abubakar radhiallahu anhu. Mzozo ule ulipotokea baina ya mimi na Sayyidina Abubakar, Abubakar anasema wake na mimi nasema ni nini? Ni wangu. Tukaanza kuteta sisi wenyewe. Basi Abubakar akatoa neno, hajakusudia neno baya la matusi, akanitukana mimi. Unajua katika mizozano inatoka neno, Likatoka neno baya likaniingia. Basi Abubakar alipoona amekosea, kisha na mimi nimemnyamazia kimya, Abubakar akanambia, wallahi Rabia, nirejeshee. Nirejeshee tu sio kwa amenitukana. Akasema, Rabia, siwezi kukurejeshea, anta siddiq. Wewe Abubakar una fadhila ngapi? Wewe umemwamini Mtume yauma kafara bihi nas, siku ambayo watu Mtume alimuona kama paka. Wewe Abubakar ukakaa na bwana Mtume. Angalia fadhila ya Abubakar radhiallahu anhu. Mtume anaanza ad-da'watu sirra, dawa ya siri, anaenda sehemu Mtume na Abubakar wamefuatana. Awwalu man amana bihi min ar-rijali Abubakar as-Siddiq, wa mwanzo katika wanaume waliokuwa wamemwamini Mtume wakubwa, basi Abubakar. Abubakar amefuatana na bwana Mtume hivi katika njia alivyokuwa anafuatana, akaja mtu akampiga kidu Mtume, kamkaba hivi na nguo anamvuta, nitaka kumua. Abubakar akaingia kati. Alipoingia kati, Abubakar akamwambia, ataktuluna rajulan bi an yaqula rabbi Allah, niye mnamuua mtu kwa sababu anamnadi Mola wake ni Allah. Wakaambia ala, unamtetea. Wakaanza kumpiga kichapo Abubakar na Mtume Muhammad, wakawapiga wakapiga mpaka akapoteza fahamu. Ikaja kabila yake Abubakar ikamchukua Abubakar, Mtume akamwacha pale pale, na Mtume naye akaja kuchukuliwa. Abubakar siku mbili hajaamka. Siku walioamka, angalia mapenzi yake Abubakar, anaamka yuko mamake na kabila yake, anauliza vipi hali ya bwana Mtume Muhammad? Haulizi hali yake, anauliza hali ya kipenzi chake. Je, sisi tunayo mapenzi hayo? Kabila yake ikakasirika, kama wewe baada ya kuangalia hali yako unafikiria hali ya yule mpumbavu? Wallahi hatukudumiki tena. Bakari akasema kama kumpenda Muhammad ni makosa, niko tayari nipate makosa ya kumpenda Muhammad. Sallu ala nabii. Kabila yake kaondoka, akabakia pale na mamake. Anaambia mama, wallahi sili siku mbili hizi na nitatayari nife mpaka niambiwe hali ya habibi ruhi filvati kabadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamake akaanza kutaharak, sasa itakuwaje, itakuwaje? Akamtuma mmoja katika mwanamke akaambia nenda kaangalia hali ya Muhammad. Akenda akasikia hali ya mtume iko vizuri na nini, akarudi kumpelekea habari anaendelea vizuri. Akaambia ma, tusimame basi twende nikamuone kwa macho yangu. Angalia mapenzi yanavyoathiri. Wallahi mapenzi, Imam Shafi anasema yanaweza kumpa mtu shifaa. Anasema maridha alhabibi fa'udtuhu, aliumwa rafiki yangu nikienda kumtembelea mpenzi wangu nampenda katika moyo. Anasema famarithtu min hadhari idhaihi, nikaumwa mimi baada ya kumuona yeye jinsi alivyokuwa anaumwa, na yeye akapona baada ya kuniona mimi. Wa ata alhabibi yauduni fashafiftu min nadhari ilayhi, na akaja rafiki yangu kuja kunitembelea, wallahi mimi nikapona kwa sababu ya kumuona. Je, mapenzi haya yako? Nadimuna almahabbati walikhau kathirul ghadri laysa lahu wafau. Mapenzi ya sasa hakuna, hakuna kabisa. Taghayyarat almawaddatu walikhau kathirul ghadri laysa lahu riau. Hakuna. Basi alipoenda kwa bwana Mtume Abubakar na mamake, jambo la kwanza Mtume anamwangalia Bakar, vipi? Wanacheka, anakumbushana siku ile au ulivyopigwa. Anasema mimi nilipopigwa hapa ndo nikaumia nikapoteza fahamu. Na Mtume anasema mimi nilipigwa hapa, anazungumza. Kisha Abubakar akamtizama mamake akamwambia, Rasulullah, umemwona mamangu mtu mzima? Mtume anambia nimemwona. Anaambia muombe dua inshallah kuamini aingie kwenye Uislamu.
Mtume kumtizama tu, mama alitoa machozi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Abu Bakr baada ya hapo mamake kuslimu, wakakaa na Mtume wanazungumza, akamwambia Rasulullah, baada ya kufanya hizi dawa ndogo ndogo nini ndo imeisha, yani baada ya kusali na nini, Mtume akamwambia Abubakar, sikiza nikwambie siri, afe mtu wa mashariki wewe kwa magharibi hajamjua nani Allah, huingii peponi isipokuwa lazima Mungu akuulize kwa nini hujamfikishia dawa. Abubakar akalia, akafunga safari akarudi na kina Uthman ibn Affan na watu 6 amewasilimisha. Sallu ala nabi. Hii ni fadhila ya Abubakar ambaye leo amemtukana Rabia. Abubakar huyo huyo baada ya kufa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, au sio? Akafikiria akaona Mtume yuko peke yake, hana mtu wa kumliwaza. Abubakar akamwozesha mtoto wake ana umri miaka 8 au 6 ili Mtume apate kuliwazika, ili acheze tu acheke naye na nini. Nani anaweza kufikia imani ya Abubakar? Leo mtu kukaribisha kwake chakula anaogopa. Tena ukija unaingia pale anakuambia, ah, ustazi utakaa siku ngapi? Naona mabegi makubwa. Roho zimebadilika. Roho chafu zipendane, zipende wageni. Yeye anapokuja wageni anafikiria kula tu. Kula tu. Utafikiri nzige. Utakula mpaka lini wewe? Mpaka lini utakula? Aibu ya chakula utamu wake ni hapa. Ikifika huku inaharibu. Adui almar'u batnuhu, adui wa mtu ni lile tumbo lake ndio adui. Anasema idha kasratu taami fil maida, chakula kinapojaa katika tumbo, namatul fikra, fikra zinarara, wa kharasatu bil ibada, na unakuwa mvivu kwa ibada. Na ndio kila sana unakuwaje? Fikra zako zinawaza kwenye mambo ya shahawati na mengine tu. Na mvivu katika ibada. Huangalia mtu anayekula sana na mtu ambaye anakula kidogo, nani ana akili kali? Imamu Ali anamwambia mtoto wake, la tajlisa ala taami illa wa anta jai'un, usiketi katika chakula isipokuwa una njaa. Wewe unapokaa kwenye chakula una njaa, umeshiba. Saa 4 umekula, asubuhi umekula, kabla saa 8 ulikula, na ukiamka wallahi tena unadai kula. Wallahi unakula kama turufu. Tuweni taratibu. Unakuta mtu anapita shekhe njiani, anamkuta kuna mzee mmoja kaanguka hivi, tumbo kubwa hivi, kaa kifurushi hivi, kala anazunguka hivi, analia analia. Akamuuliza, we mzee, nini unaumwa? Akasema hapana, mimi nimekula sana, nimevimbiwa, sasa ndio maana siwezi hata kusimama. Akatembea mbele kidogo, akamkuta mtu mwingine mwembamba, kakonda hivi, kachoka. Akamuuliza, na wewe kunani? Akamwambia mimi nina njaa siku ya tatu sijala. Huyu kaanguka sababu kavimbiwa, huyu ana njaa. Sasa shekhe akasema huyu anakula mpaka akavimbiwa, angekula nusu kisha akampatia na mwenziwe, wote wangeweza kutembea wakawazima. Sallu ala nabii. Lakini leo unakaa ule peke yako tu, utakula mpaka lini? Basi natija inapatikana. Rabia ibn Ka'b anaambiwa na Abubakar, nirejeshe tusi uliokuwa nimekutusi. Akaambia siwezi, wewe katika wapenzi wa bwana mtume wakubwa, siwezi. Akaambia la, kama uwezi naenda kukushtaki kwa mtume sallallahu alaihi. Ati yeye ndo ametukana, kisha yeye ndo anaenda kushtaki. Sasa kulikuwa kuna kabila Rabia inamfuata nyuma, Abubakar anaenda mbio, Abubakar analia. Wale kabila yake anambia mwache aende, si ndo kakutukana bwana. Kwanza akageuka nyuma akaambia kabila yake, akaambia mkome, msinifuate. Abubakar akasema tunamfanyia dhihaka. Wakaulizwa kwa nini? Anasema Abubakar akiwa amekasirika na mtume akasirike, na mtume akikasirika Jibril atakasirika, na Jibril akikasirika Mungu atakasirika. Fatuhliku Rabia, Rabia ataangamia. Sallu ala nabii. Anakumbuka ihsan, wala tansau lfadla bainakum, msisahau wema na kufanyieni mtu. Leo sisi wema wangapi tunafanyiwa kisha unamsahau mtu? Wala tansau lfadla baina, wema huu hata mtu kama amekuja ameacha yake, wallahi wema mkubwa, ihsani kaacha mangapi akaja na nyinyi. Leo wema ule mnaona kama habaa manthura au wema wa aina yote. Basi wakatoka mpaka akafika kwa mtume. Walipofika kwa mtume, mtume na wanasahaba wawili wamekuja, Abubakar naye akauliza, mara kumbe mna nini nyie? Mtume hawezi, anamwangalia Bakari analia. Rabia akaulizwa akasema, ya Rasulullah, ilitokea mzozo kidogo baina ya mtende na nini. Sasa Abubakar limtoka neno si zuri.
Akamwambia Rasulullah, nimemtukana, nimemkosea. Mwambie anirejeshee, mwambie anirejeshee kilima nilokuwa nimempa, nirudishie na mimi. Mtume akamtizama Abubakari akatikisa kichwa chake, kisha akamtizama na Rabia akaambia, mwambie ghafara laka Allahu ya Aba Bakrin, akusamehe Abubakar. Basi Rabia akamtizama Abubakar akaambia, ghafara laka Allahu ya akhi Abi Bakrin, akusamehe ewe ndugu yangu Abubakar. Kisha akanamkumbatia, anaambia tuwe pamoja peponi. Abubakar analia, anatoka na machozi, analia, anaambia wallahi Mwenyezi Mungu akubariki na imani yako ya hali ya juu. Leo wangapi hawazungumzi na majirani zao? Namkuta mtu anafunga anaswali. Mtume aliambiwa mwanamke muhuni, madhambi yote mabaya ameyafanya, lakini kapita sehemu kamkuta mbwa, akavua kiatu chake akampa nini? Maji. Kana kalbu yalhath, ana haha kwa kiu. Mtume akasema ataingia, Mtume akasema huyu ataingia peponi. Kisha akaambiwa kuna mwanamke anasali usiku na mchana na kila kitu na nini, lakini mwanamke huyo tabia moja tu, tena anatoa na sadaka, ana ugomvi na jirani zake, hasikilizani na jirani zake. Mtume akasema huyu ataingia motoni milele na milele. Sasa kila mmoja kwanza ampe mkono mwenziwe, kina mama na kina baba, ampe mkono, amwambie ndugu yangu nimekusamehe. Kila mmoja ampe mkono mwenziwe, amsafinia mwenziwe. Kina mama, kila mmoja ampe mkono, amfungulie, amwambie nimekusamehe. Inshallah, na Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri, tuwe kama masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi mnisamehe au mpaka ashuke Jibrili amnisamehe. Inshallah, nashukuru kwa ikramu yenu kutukirimu. Nitazungumza mpaka hapa, nadhani patakuwa panatosha kwa leo, na Mwenyezi Mungu namuomba ajalie haya tuliyozungumza yaingie katika nyoyo zenu na vifua vyenu. Na namshukuru Mungu, alhamdulillah, amenipa hivyo hivyo nguvu, sikuamini kama naweza kuzungumza mpaka muda huu, lakini kwa rehema yake na uwezo wake Mungu amenipa sakina na utulivu, ingawa nimekukereni kidogo, lakini inshallah nadhani ukeraji wa kheri, au sio? Usumbufu mtamu tunaita, nimekusumbua naenda chape, wengine ustaz sijakarusha mafua, lakini alhamdulillah ukipanda mafua utapata pepo inshallah. Kwa hiyo inshallah Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana waj'al akhiru kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah. Nisiwe nini wafadhila, nimwachie mzee wangu shekhe wangu inshallah atutile taaliki na atuombe msamaha tulipokosea inshallah. Barakallahu fikum. Naam sayyidi. Barakallahu fikum. Inaweza kuja.
Naam, ndio yako haswa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ba'd. Bado tukali tukiendelea na furaha ya kujiwa na mgeni wetu aliyetutunuka akaja akatutembelea kwetu, na Mungu akitupa umri inshallah na sisi tutafanya bidii tukamtembelee huko Zanzibar. Yeye ana makao kama haya ambayo yaendelea huko, ni ustadhi. Pamoja na yote pia hutoka akaenda akafanya dawa, na ndio mara nyingi pia sisi watu waambie nyinyi mufanye vizuri katika masomo yenu, muweze kutulia, muendeshe kazi za madrasa vizuri, ili na sisi tuweze kutoka tuende nasi tukawatembelee wenzetu huko. Kila nyinyi mkifanya kazi zenu za masomo vizuri, ambapo ndani yenu kuna walimu ambao wasomesha wenzi wao na kazi zikawa sawa sawa, alafu mizigo ikawa kidogo inapungua kwa Ustadh Ali, ndio naweza kusikia siku moja Sharifa amekwenda Zanzibar. Basi mkisikia tumekwenda Zanzibar, tutakuwa siku hiyo nasi tumekuwa wageni wa Sharif Muhammad Ibn Umar ambaye yuko huko Zanzibar. Si tuliwahi kwenda kutembea, lakini hatukwenda kutembea kwa dawa, tulikwenda kutembea kwa dawa, tulikwenda angalia mambo mengine. Tulikuwa tuna matatizo fulani tukaenda tukatatua, lakini inshallah safari yetu nyingine haitakuwa ya dawa, itakuwa ya dawa. Ingawa dawa ni dawa, lakini dawa yaweza isiwe dawa, lakini ikiwa dawa ni dawa. Dawa ni kumuita mtu ambaye amepotea, Atakomtie katika Uislamu. Kwa hivyo huwa umemtibu vile vile, umempa dawa. Dawa ni yule yule Muislamu pia ambaye ametepetea, amevundika himma, akapata mtu akamtupa mawaidha, akamkumbusha, huwa pia naye amemfanyia dawa, amemfanyia dawa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal quluba latasda, hakika nyoyo pia nazo hupata kutu, wajalauha dhikrullah, na kutakaswa kwake na kupozwa kwake na kufanyiwa dawa kwake ni dhikrullah. Dhikrullah ni kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikrullah ni kukumbushwa ya Mwenyezi Mungu yale ambayo umeyasahau, wayajua lakini umeyasahau, na pengine huwa hukuyasahau, umejisahaulisha, umekuwa mvivu wa kuyafanya yale ambayo ni wajibu juu yako kuyafanya. Sisi mpaka dakika hii hatuna la zaidi ya kufanya taaliki ya lolote. Yote yaliyotolewa ni ya muhimu, ni ya maana, na matarajio makubwa ni kwamba yatakuwa yamo ndani ya vichwa vyetu, na baada hapo twawaahidi Mungu akipenda, baada ya kuondoka shekhe akenda na dawa yake, na insha Allah atakapokuwa ashaondoka hivi sasa ana safari ya kwenda Uganda, ende mpaka Rwanda, Burundi, mpaka Kongo, huko kote atafika, ambavyo vingine ni vya hapa tumeviona, lakini tutaviona tena wakati tutakapokuwa kaseti tayari, na vingine hatukuviona vya Mombasa huko. Huko Mombasa kuna kazi kubwa amefanya katika Masjidi Nuru Bondeni, mambo barabara yalokuwa huko, basi pia tutayaona na yale ambayo hatukuyaona, na yatakuwa mambo hayo yote yatuongeza sisi himma sote, mimi na nyinyi, katika kuisimamia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndio yatakayotufanya sisi tusijue kitu kinachoitwa kuchoka katika kazi ya Mwenyezi Mungu, tusijue kitu kinachoitwa uvivu katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuwe sisi katika masomo yetu kama vile mulivyo, saa 10 tayari mumekaa tayari, mwasoma Qur'an, mwasoma masomo yenu, muko katika kazi moja kwa moja mpaka saa 4 usiku. Hiyo kazi hamtaona matunda yake mpaka pale mtakapokuwa mmeondoka mkenda kule mtakakokwenda, ndio mtakumbuka mlipokuwa chumani mlikuwa mkifanya nini. Vile vile ndugu zetu waliokuja hapa ambao wafuata msafara huu, wao ndio magurudumu ya hili gari ambalo mwaliona hapa. Mashini ndio hii hapa, magurudumu ndio haya. Yeye akipiga start gari linakwenda kwa sababu lina magurudumu, lakini akiwa peke yake ni makosa. Na katika wakati huu ambapo mimi nami niko pamoja na wao, mi pia nami ni katika gurudumu la hili gari ambalo latembea, na inshallah tutakuwa na yeye mpaka akiwa atakwenda Malindi, atakwenda Mambrui, kote tutakuwa pamoja, ili tutialiane himma na bidii, kwa sababu watu hivi sasa kwa bahati mbaya wameletwa katika dunia wapate ladha ya dunia na tamu ya dunia, lakini imekosekana ladha ya dunia na tamu ya dunia kwa sababu ya kuvamia dunia na kuiata akhira. Lau watu wangeshika akhira ndio wangejua tamu ya dunia, lakini waliposhika dunia peke yake, sukari ya dunia ni akhira, asali ya dunia ni akhira. Maadamu haituitumii akhira tukaifanyia ikatusaidia katika mambo yetu ya dunia, basi itakuwa hata dunia yetu haitakuwa na raha. Mwenyezi Mungu atubarikie na afanye kazi zetu zote hapa ziwe ni zenye kubarikiwa, na itakuwa kuja kwake haitakuwa ni kuja na kuondoka, lakini itakuwa nkuja, akiondoka kuna vitu vyaja. Hii ndio imani tulionao sisi. Watu wakubwa wakitokea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakiondoka huwa pengine kuna mambo yakorogeka, kuna vitu haviko vizuri, au kuna vitu vitaka kuja lakini haviwezi kuja mpaka vipatikane na sababu, na inshallah atakuwa ndiye sababu wa kuyaondoa yale matatizo ambayo pengine tunao saa hii, au ambayo yalikuwa yatakana kuja, au mazuri ambayo yataka kuja hivi sasa. Hawa mabwana waliokuja watakuwa wao dua zao ni makbul, kwa sababu ni wasafiri, wako katika dawa. Wakiondoka wao, ile dua atakao kutuombea sisi Mungu ndiye ajuae.
Kwa sababu ya furaha walizonazo kututembelea sisi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.